Wakati huu hebu tupate angalau kwa kiasi tuone maisha ya ndugu yetu almarhum Ali Abdul Mufuruki angalau kidogo tu, halafu tuendelee na shughuli hii.
If by the time I'm done talking, you'll be upset, depressed, or even angry. But that is precisely my intention. I hope that we can channel that anger into some constructive conversation.
Please know that I'm a very optimistic African. I love the continent. I live there by choice. I love it, and it means everything to my family and me.
Bwana Ali Mufuruki alikuwa mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa kikundi cha uwekezaji cha Infotech Group Limited na mwenyekiti mwanzilishi wa shirika la CEO Roundtable Tanzania. Bwana Ali Mufuruki alikuwa mhandisi kitaaluma. Uzoefu wa Bwana Mufuruki ulikuwa zaidi katika uwekezaji na usimamizi wa biashara. Macho yake juu ya uwekezaji wa biashara ulianza mapema alipohitimu elimu ya sekondari, alipowasaidia wazazi wake katika biashara. Baadaye aliingia katika ulimwengu wa ushirika kama mjasiriamali katika miaka ya 1980.
My success has been much more modest than a lot of people think. People like yourself, also I've seen stuff in the media that seem to over-amplify my business success. But I'm not complaining. I think that where I am today is a far cry from where I thought I would be when I started out some 24 years ago.
Bwana Mufuruki alitumikia bodi mbalimbali katika nyanja tofauti. Hivi karibuni alihudumu kama mwenyekiti wa Vodacom Tanzania, Chai Bora, Amsco ya Netherland, Legacy Capital Partners, ambapo ni mmoja wa waanzilishi. Pia alikuwa mshiriki wa Baraza la Biashara la Kitaifa la Tanzania. Bwana Mufuruki alikuwa na shauku juu ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania na maendeleo ya Afrika kwa ujumla.
Personally, I believe an Africa that is growing, prosperous, safe, and a great place to live for its people is within the realm of possibilities.
Mojawapo ya nukuu maarufu ya Ali inasema, rushwa ni tishio moja kubwa kwa ukuaji wa Afrika. Suluhisho liko katika uongozi mzuri, wenye maadili, vikwazo na sheria kali na zinazotekelezwa dhidi ya rushwa, pamoja na utamaduni wa kitaifa wa kukuza maadili kuanzia ngazi ya familia hadi kitaifa. Mwisho wa kunukuu. Bwana Mufuruki aliamini vikali kuwa maendeleo na kuinuka kwa nchi za Kiafrika iko katika maadili ya viongozi wake ambayo yanaanza na familia. Bwana Ali Mufuruki alikuwa na upendo wa dhati kwa familia yake, dhahiri katika umakini wa kina aliyoutoa kwa mahitaji madogo na makubwa kwa kila mwanafamilia. Kama baba mwenye upendo na mume aliyejitolea, Bwana Ali Mufuruki aliwekeza sana katika ustawi, elimu na ukuaji wa watoto wake, akiachia jukumu la kufuatwa katika kizazi cha baadaye.
Hayo yalikuwa ni maisha ya ndugu yetu Ali Mufuruki. Kwa kifupi tu, Ali amefanya mambo mengi, ameshiriki mambo mengi. Ninyi mliopo kwenye ukumbi huu ni mashuhuda na mmekuja kwa sababu mmekuwa na Ali kwa namna moja ama nyingine.